Hayo ameyasema wakati akizungumza na wafanyakazi wa ofisi ya Mufti, wanasheria na waendesha mashtaka huko katika ukumbi wa ofisi ya DPP Madungu, wilaya Chake Chake.
Tunapokea migogoro mingi inahusiana na masuala ya ndoa, talaka, hata wakati mwingine suala la utunzaji wa watoto. Kwa hivyo tuendelee kutumia ubunifu wetu, tutumie vile vile hekima zetu kuhakikisha kwamba migogoro ile tuweze kuitatua sisi wenyewe huku kabla pengine ya kwenda mahakamani, kwa sababu naelewa kwamba ofisi imesheheni wataalamu wa dini, kwa maana kwamba wanavyuoni, mashehe, maustadhi, na migogoro ambayo inakuja pale naamini kwamba mnaiweza.
Naye katibu mkuu wa wizara hiyo George Kaze amewataka kuacha tabia ya kufunga milango ya ofisi yao pale jamii inapohitaji kutoa malalamiko yao.
Tusifunge milango yetu pale ambapo tuna jamii inataka kupata huduma. Utakuta kuna malalamiko mengi sana ambayo watu wanakuwa au migogoro watu ambao wanakuwa nayo, wanataka ushauri iwe katika ofisi ya Mufti au hata wakfu. Most of the time utakuta tunapenda kukimbia kusolve problems za watu, na utakuta ndio watu maanake sometimes wanalalamika kwamba nimepata mtu fulani lakini nimezungushwa, nimeenda mwisho na wanafika kwa waziri.
Hata hivyo, naye mwanasheria dhamana wa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka Pemba, Ali Rajab Ali, amesema ipo haja ya kutoa elimu kwa wananchi waweze kujua mwenendo wa kesi zinavyokwenda ili kuepuka malalamiko ya wananchi.
Wanakuwa na malalamiko kama vile kucheleweshewa kesi zao kufanyiwa maamuzi, lakini pia wanakuwa na malalamiko kutokuridhishwa na yale maamuzi ambayo yamekuwa yanafanya. Hivyo ametutaka tuweze kufanya kazi zetu kwa wakati na kutoa elimu katika ngazi zote za wanajamii.
Nikiripoti Hasina Hamis, Pemba.